Tanzania imebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya asili ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaweza kuwashangaza watu kutokana na upekee wake. Hellen Kawiche amefika katika bonde liitwalo Kisima cha Mungu mkoani Manyara. Jina Kisima cha Mungu linatajwa kusadifu umuhimu wa bonde hilo kuwa maficho ya baadhi ya wakazi wa eneo hilo dhidi ya Wamasai waliokuwa wakiwashambulia.
Safari ya kuelekea ndani ya bonde la Kisima cha Mungu haikuwa rahisi hata kidogo kutokana na jiografia ya eneo hili. Nimefika nyumbani kwa Mzee Bombo Kwares ambaye anaifahamu historia ya Kisima cha Mungu. Mzee Bombo ameeleza kuwa zaidi ya miaka 100 iliyopita yalitokea mapigano kati ya kabila la Wafyomi na Wamaasai. Anasema Wamaasai waliwavamia kwa lengo la kutaka mifugo na mali zao, ambapo ili kujihami waliamua kukimbilia ndani ya bonde la Kisima cha Mungu ili kunusuru uhai wao na wengine kujificha katika mapango ya mawe makubwa ili wasionekane.
Na hao Masai wanapokuja kuua watu, ndio watu wanakimbia kule pamoja na mabibi na mafulana, ndio watu wanauawa pale na Wamasai wanaondoka, ng'ombe zinachukuliwa.
Masai wanatoka kwao kunyang'anya ng'ombe, wanaua watu.
Imeelezwa kuwa ndani ya Kisima cha Mungu kulikuwepo na maji ambayo baadaye yalitoweka kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ya kufanyika kwa matendo maovu ndani ya Kisima cha Mungu kama vile wake za watu kwenda kujivinjari na wanaume wengine.
Kwa na vituko vingine ambapo kwa kweli sasa wanawake wakawa nao wamehamia kule wake za watu na nini. Sasa hilo tatizo lilileta kwa imani za watu hapa kwamba ile tatizo ndio ilisababisha hata yale maji sasa kutoweka. Pale walikuwa wanabaki na wake za watu huko, wanawake wanatoka asubuhi kwenda kule wanakaa mpaka jioni. Sasa baadhi ya watu wakaona kama sio vituko vizuri.
Bonde hili la Kisima cha Mungu linaweza kuwa fursa katika sekta ya utalii na kuajiri wakazi wa eneo hili, hata kuwa chanzo cha mapato kwa halmashauri kutokana na muonekano wake na hata historia iliyopo hapa. Lakini afisa utamaduni na michezo halmashauri ya mji Babati Fabian Manda anakiri kuwa bado halmashauri haijarasimisha eneo hilo ili liwe chanzo cha mapato.
Sisi kama halmashauri tunadhani kwenye bajeti ijayo inawezekana tukawa na bajeti ambayo itasaidia kuhifadhi ile eneo na kumtafuta mwekezaji ili tuweze kuingia naye ubia wa kuweza kupaendeleza na eneo liweze kuwa na manufaa.
Wananchi wakipewa elimu ya kuhifadhi ile eneo linawezekana, yaani kwa kijiji kile cha Sigino au hata hichi cha huko linawezekana, kwa sababu linafaa kuwa eneo la utalii.
Mapigano kati ya kabila la Wafyomi na Wamaasai yalikuja kuisha katika miaka iliyofuata baada ya wazee wa makabila hayo kufanya usuluhisho. Hellen Kawiche, Azam News, Manyara.